Ajabu ambaye Kristo Yesu umetendea kila mmoja wetu. Changia Jumapili tulipokuwa kwenye nyumba hili Jehova, tumeona wema wako. Wiki nzima umekuwa mlinzi wa ajabu, umetulinda, umetupa matumaini mapya. Roho zetu zimekuja kukushukuru na kusema wastahili kwa yale yote umetendea wiki yote. Asante Bwana kwa siku hii ya leo ambayo ni siku nzuri sana, tunakumbuka kufufuka kwako Bwana. Uinuliwe na upewe sifa, maana uoga na shaka, wasiwasi tulikuwa nazo zimeondoka, maana Kristo Yesu ushafufuka, hauko kwa wafu tena. Uinuliwe na upewe sifa, maana nasi tumefufuka kama vile umefufuka. Pokea utukufu na upokee sifa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, twashukuru na kuamini. Amen. Amani iwe nanyi wote wa Kristo wapendwa wa Mungu. Mungu amani awalinde, awazidishie neema yake siku zote za maisha yenu. Basi tunashukuru Mungu kwa furaha kuu. Amen. Mwana sasa Yesu ako hai. Amen. Tunakumbuka Friday tulikuwa na huzuni kwa sababu Yesu wetu alishikwa, na aliposhikwa tukujua vile utakavyokuwa. Huzuni tukawa nayo na tukashida Ijumaa kwa huzuni, ingalau wengine kwa sababu hawana habari walikuwa wanasherehekea. Sasa hawa sijui ni Antichrist au ni Christian, but anyway, let us forget about that na tujue Yesu amefufuka. Amen. Haleluya. Kama kuna siku inafaa tufurahie ni leo na kesho.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu jana waliokuwa wanasherehekea na juzi walisherehekea siku ya msiba, siku ya maopo. Mnasema maopo ama? Walisherehekea. Sasa walifanya utofauti, maana unafaa usherehekee kufufuka kuliko kufa. Tunaelewana? Lakini Mungu ni mwema kwa yote, Kristo anatukuzwa.
Amen.
Haleluya. Maana waliosherehekea kwa sababu ya kufa, Yesu anaendelea tu, na waliosherehekea kwa sababu ya kufufuka, yote Yesu ameyatenda kwa wema wake. Praise God. Kwa hivyo Mungu amani atubariki, atutende mambo mazuri, tuondoe hofu na uoga ndani ya roho zetu, tukijua la kwamba tunayemwamini yu hai. Amen. Basi sina la ziada ila nakupeleka tu kwa neno la Bwana. Nataka nikwambie nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Kwa jina naitwa John, kama unijui, au Yohana ukipenda. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia neema yake tukaweza kuona siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na hiyo ndio jambo la kuridhisha sana. Wakristo wote duniani leo wanasherehekea kwa sababu waliyemwamini sasa hivi yu hai.
Amen.
Amen. Kwa hivyo hatuna mashaka tena, hatuna wasiwasi tena, tuna furaha mioyoni mwetu kwa sababu yule tunayemwamini yu hai. Na kama wewe unaweza kaamini siku ya leo, pia atakuwa hai ndani ya maisha yako. Kitabu kinanifurahisha, tunataka tusome na wewe katika kitabu cha Luka 24, tuanzie mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Na Mungu atatubariki na atatujalia neema yake. Luka 24 mstari wa 4 mpaka wa 7, na Mungu atatubariki. Amen. Haya, another day, nakumbuka tumekuwa tunahubiri kwa lugha mbili, Kiswahili, sometimes Kikuyu. Ni kweli kama si kweli? Is it good to add English there? Ni vizuri tuweke Kiingereza hapo. Sometimes inakuwa ni Kiingereza hiyo. Haikuingia sana kwa wengi. Haya, basi tuendelee na Kiswahili.
Amen. Haleluya. Nimesikia tu ni mwanarika mmoja tu ama wawili wamesema sawa, lakini basi kwa majority chukueni ni yenu kura. Si yao ndio wanasemaga bunge. Kwa wengi wamekubali tuendelee na Kiswahili na itakuwa nzuri. Basi katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 4 mpaka wa 7, hebu na tusomewe na Mungu akatubariki na atutende mema.
Inasema hivi: Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata chini, hao walimwambia, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyoyasema nanyi alipokuwa katika Galilaya. Akasema, imempasa Mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubishwa na kufufuka siku ya tatu.
Amen. Hebu tuone, hebu turudi nyuma kidogo dada, mstari wa 3. Tuone ni kina nani hawa walienda.
Wakaingia wasiuone mwili. Mstari wa 3. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
Okay. Acha tu. Wakaingia wasione mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa Maria Magdalene ambaye wakati muda Yesu alifufuka, alipoona Yesu amewekwa kaburini, baada ya leo usubuhi, leo ni lini? Jumapili. Akalala kaburini Jumamosi jana. Leo usubuhi wakaamka mapema. Wakaamka wakakimbia kwenda kuangalia kama bado Yesu yu kaburini, kwa sababu jana hawangelienda. Why? Jana ilikuwa ni sabato ya Wayahudi. Tunaelewana na wewe? Jana ilikuwa ni sabato ya Wayahudi na hivyo hawangeweza kwenda kaburini. Lakini leo kwa Wayahudi ilikuwa leo ni kama siku ya kazi, kama vile unaona sasa wengine wanajiweka hapo katika siku sana. Tunaelewana na wewe? Lakini leo ilikuwa ni siku ambayo unaweza enda na ukafanya kazi au ukaenda shughuli zako. Lakini jana ilikuwa siku ya kwenda msikiti peke yake. Tunaelewana? Sasa waliponenda Maria Magdalene wakaamka leo mapema sana leo, kama vile tuliamka tuje ibada ya kwanza. Haleluya! Wakaamka mapema sana wakakimbia kwenye kaburi. Lakini waliponenda kaburini wakakuta mwili wa Bwana Yesu hauko. Wakafadhaika. Haleluya! Wakafadhaika kwa sababu gani? Kwa sababu alijua msaada wao umepotea. Halo? Wakafadhaika kwa sababu alijua matumaini imeisha. Wakafadhaika kwa sababu alijua uponyaji hauko tena. Wakafadhaika kwa sababu alijua hakuna kuingia uzimani tena, maana yule akaliwaingiza uzimani ndio huyu anamtafuta, lakini hayuko. Wote wakafadhaika. Haleluya. Wakakosa nguvu, wakaanza kujiuliza maswali, sasa itakuwaje? Huyu ndiyo tuliyemtegemea katika mambo yetu yote, tuliyaweka kwake, ya kwamba tuna uzima, tuna uponyaji, tuna kufufuliwa wafu, tuna hali ya viwete wetu kutembea tukiwa na huyu, lakini sasa hatumuoni, amekufa. Haleluya! Yuko wapi? Mioyo yao ikaanza kujiuliza, yuko wapi? Nani wamemchukua? Wamempeleka wapi? Praise God. Na leo najua la kwamba nazungumza na mtu ambaye anafadhaika kwa magonjwa yuko nayo, anauliza, je, yaweza ponyeka? Kwa shida ambayo uko nalo, auliza, je, yaweza tendeka? Kuna Mtu ambaye ananisikiliza, ambaye ana wazimu, anajiuliza, je, huyu wazimu wangu anaweza pona? Naleta habari njema kwako siku ya leo, usifadhaike. Usifadhaike. Kwa hilo lolote linalokusumbua, kwa mambo yote inayokutesa, hata kama unaona kwamba iko karibu kufika mwisho, usifadhaike. Kuna Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Na walipokuwa wanafadhaika, Biblia inasema na kwamba watu wawili wakawatokea, wanang'aa kama jua, wakawauliza, je, kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Pigia Yesu makofi matatu. Kwa nini unamtafuta aliye hai kwa waliyekufa? Yesu yu hai. Kumbukeni neno alilowaambia, lazima atateswa siku tatu, takuwa atateswa na wenye dhambi, atauawa na siku ya tatu atafufuka. Haleluya! Yesu amefufuka. Amefufuka kwa wenye kansa, amefufuka kwa wenye ukimwi, amefufuka kwa wenye korona, amefufuka kwa hali zote. Yesu yuko hai Jumapili ya leo. Haleluya! Usiwe na uoga tena moyoni mwako. Mambo haya yamenikalia, itaondoka siku gani? Ni wakati gani nitatoka kwenye ufukara huu? Ni wakati gani nitatoka kwenye nyumba za kukodesha? Yesu leo yuko hai, akuokoe na akupeleke kwa nyumba yako. Maria Magdalene walifadhaika, walijiuliza, je, maisha ya shida na masumbuko, aliyekuwa msaada wetu ameondoka, nani atatuondolea? Wakaambiwa, msifadhaike, kumbukeni alivyowaambia ya kwamba Jumapili atakuwa amefufuka. Haleluya! Leo Yesu amefufuka. Leo hutaki kulilia mtu wowote mwingine. Leo sifadhaike kwa lolote lingine. Yesu amefufuka. Amini ndani yako Yesu amefufuka. Amini ndani yako Yesu amefufuka, na utaona maisha mapya kuanzia siku ya leo. Haleluya! Utateseka kwa kutoamini, lakini amini kwamba leo ako hai na ndani yako atakuwa hai. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Uliteseka sana kwa sababu alikuwa amekufa. Muda Yesu alikuwa amekufa, muda Yesu hakukuwa amejulikana ndani ya moyo wako, mateso mengi iko. Lakini leo kama atafufuka kwako, mateso imeisha. Kwa maana Biblia inasema hakuna lolote lisilowezekana kwake Mungu. Yeremia inasema vizuri 32:27, hakuna lolote lililo ligumu mbele za Mungu. Praise God. Kwa hivyo hakuna lolote linafaa likutese moyoni mwako Yesu akiwa hai. Haleluya. Wewe kawaida yako ni kwenda kwake, kuungamana dhambi zako, kutubu lolote ulilotenda, mwambie Bwana kuwa hai ndani ya moyo wangu. Haleluya. Na atafufua chochote kilichokufa ndani ya maisha yako. Ingawa wengi walikucheka wakati mitume walivyofiwa na Yesu, Wayahudi wote walikuwa wanawacheka, walisema tumaini lao tumeliondoa, nguvu zao tumeziondoa, uweza wao tumeuondoa, tutaona yale watakayofanya. Haleluya! Wengi wakawacheka. Dada yangu, ndugu yangu, umechekwa kwa mambo yale unapitia, kwa magonjwa, kwa mashida, kwa matatizo ya kinyumba, wengi wamekucheka. Lakini leo nataka nikupe moyo, nikwambie Yesu yu hai. Yesu yuko hai, hautateseka tena. Amini neno lili siku ya leo ya kwamba Yesu amefufuka kwa ajili ya matatizo yako yote. Haleluya! Yesu alifufuka ili kwamba mitume wasiteseke tena, ili Kwamba wasihangaike ili wasifadhaike tena. Haleluya! Na Yesu atalipowatokea mitume akawauliza, mbona mnafadhaika? Mbona hamna imani? Amen. Haleluya. Kwa maana nishafufuka. Inafaa muondoe hofu, inafaa muondoe uoga, inafaa muwe wa kushangilia kwa sababu niko hai. Haleluya. Leo kama unaamini Yesu wako yuko hai, mambo inakusumbua yaweke chini, furahia, shangilia kwa sababu Yesu yu hai. Sio mimi nasema, ni andiko. Mimi nasema Yesu yu hai. Na kama yu hai ndani zetu, mambo yote yamekuwa hai. Haleluya. Mahali adui alikuwa ameua, sehemu ilikuwa imeuawa katika mwili wako, katika viungo vyako, katika mishipa yako, katika nyama yako, tayari Yesu ako hai, ameifufua. Amen. Hautakuwa the same again. Kwa sababu gani? Ako hai. Ako hai. Ako hai. Hautalia tena kwa maana ako hai. Haleluya. Leo nataka uambie sitalia tena, ni uko hai. Ongea nyuma yako, sitalia tena, uko hai. Msikilizaji unanisikiliza, hata kama una magonjwa sugu, hata kama ni nini uko nayo, sema sitalia tena, Yesu yu hai. Kwa maana amefufuka na uhai umeupata. Amen. Amen. Yesu akiwa ndani yako, akiwa hai, mambo yote yako hai. Haleluya. Ni kama vile unaona jua lilikuwa limeua nyasi yote, lakini mvua iliponyesha nyasi yote iko hai. Haleluya. Na wewe leo mambo yote yaliyokuwa ndani yako ikakosa matumaini, Yesu amefufuka, itakuwa hai leo. Amen. Kama mvua imenyesha nyasi ikafufuka, amini na wewe leo mambo yako yote inaenda kufufuka kwa jina la Yesu. Miradi yote iliyokufa, mambo yote yaliyouawa yanafufuka kwa jina la Yesu. Maana Yesu amefufuka leo. Leo ni Jumapili ya furaha kwetu. Leo ni Jumapili ya kusherehekea kwetu, ya kwamba Yesu yu hai, ya kwamba Yesu amefufuka, ya kwamba hatutapita ile njia tulipita tena, kwa sababu Yesu yu hai ndani ya maisha yetu. Amen. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo kia Luka 5 mstari wa 7 na wa 8. Tusikie maneno mawili hapo. Soma hiyo kitabu.
Luka 5:7 inasema,
Asia 6, sorry, mpaka 8.
6 inasema hivi: Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoyaona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi."
Asante. Angalia, Petro anakesha usiku mzima, anatega samaki, na samaki inategwa usiku, na samaki anapatikanaga usiku. Hata leo kama umekula samaki ujue alipatikana usiku. Yesu hayuko na Petro. Petro analala usiku kucha, hakuna samaki. Lakini Yesu alipofika akamwambia, weka nyavu yako pale. Akatega samaki ambaye hajawahi tega tena maishani mwake. Haleluya! Kwa sababu Yesu akifika mambo inakuwa hai. Bahari ambayo haikukuwa na samaki ikawa na samaki. Bahari ambayo haikukuwa inaweza patikana samaki mkubwa ikawa ina samaki. Kwa sababu Yesu ako hai na amefika, amefanya bahari kuwa hai. Haleluya! Leo Yesu maishani mwako anaenda kufanya maajabu. Leo Yesu katika njia zako anaenda kufanya maajabu.
Kwa sababu yuko hai. Haleluya! Mahali ulikuwa unakaa naona uko na upwekwe, mahali ulikuwa unakaa unaona maisha inakutesa peke yako, Yesu anaingia ndani, maisha inakuwa hai. Haleluya! Walilala wakiomboleza kwa baridi, walilala wakiomboleza utakula nini kesho, lakini Yesu alipokuja kwa maisha yao, maisha ikabadilika. Haleluya! Leo Yesu atakapoingia kwa maisha yako, maisha yako itabadilika, mambo yako yote itabadilika, hautaona shida tena, kwa sababu aliye na wewe ni yeye aliye na vyote. Kwa hivyo unapomkaribisha na kumkubali, angalia Petro anasema na kwamba ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Haleluya! Kwa sababu alijua mambo yale ilitenganisha yeye na Yesu ni dhambi. Haleluya! Na hivyo alikuwa amekufa kwa sababu ana dhambi. Yesu akamwambia, usifadhaike, tangu leo utakuwa mvuvi wa watu. Haleluya, haleluya! Usiogope vile shetani alisema kwa shida yako, usiogope hukumu aliyetoa kwa dhambi yako. Enda kwa Yesu leo. Enda kwa Yesu leo. Enda kwa Yesu leo. Mwambie mimi ni mwenye dhambi. Mwambie mimi ni mwenye dhambi. Na kuanzia hapo maisha itabadilika. Haleluya. Petro akawa mwenye dhambi, akamwambia ondoka kwangu, nimeona ni dhambi inanitesa.
Amina.
Yesu akamwambia, kwa maana umekiri na umetambua ni dhambi, tangu leo umesamehewa. Na licha na hayo utapewa kazi ya kuvua watu. Haleluya. Akapewa kazi ya kupokea wanadamu katika imani. Amen. Mkristo mpendwa, unaonisikiliza, unayeniona, Yesu anataka leo maisha yako yabadilike. Yesu leo alikufa, leo amefufuka ili afufue maisha yako. Elewa la kwamba Petro maisha yake yalikuwa amekufa, na ndiposa angelipata chochote katika usiku kucha, kwa sababu maisha yamekufa. Haleluya. Ingawa unajishuhudia, lakini maisha yako imekufa. Petro alikuwa anajishuhudia ujasiri, ujuzi, experience. Mara nyingi tuna experience. Haleluya. Experience. Unajidai, mimi nina experience ya neno. Sijui kama mmewahi kusikia hata mtu ana experience anasema nataka kudai experience. Anasema niliokoka mwaka wa 89. Huyo mtu utamwambia nini? 89 until today. Hata wengine hawakuwa wamezaliwa wako kanisa leo. Praise God. Hii anakushuhudia mpaka unashangaa, unashindwa sasa utamwambia nini? Kwa sababu ya experience ya more than 20, 30 years. Kweli ama si kweli? Petro hapa na experience ya more than 10, 20 years ya kutega samaki. Lakini Yesu alipokuja akakuta experience yake ni bure. Haleluya. Bila Yesu hakuna experience. Haleluya. Bila Yesu hakuna experience. Lakini Yesu anapokuja, utawala unabadilika, mazoea yanaondoka. Haleluya. Roho wa Bwana anachukua usukani, anabadilisha kila kitu. Roho ndio uhai, Roho ndio uzima. Akija kwako unakuwa mzima, akija kwako unapata nguvu, akija kwako unapona, akija kwako hata kama ulirogwa unavuji minyororo inakatika ya uchawi. Akija kwako laana zinavunjika. Haleluya! Hakuna atakayekuambia tena una laana kama Yesu ameingia kwako. Haleluya! Kwa sababu Yesu yu hai na akiingia anakufanya hai. Aliye ndani ya laana ashakufa.
Lakini aliye ndani ya Yesu ako uhai. Haleluya, haleluya. Kuanzia leo, Mkristo unaonisikiliza, na kuomba kwa heshima za Bwana, amini huyu Yesu na utakuwa hai. Haijalishi umejaribu mara ngapi, haijaribu umetembea mpaka wapi, haijaribu umeombewa mpaka wapi, usione ile kukesha. Petro angeliangalia maisha aliyekaa na kukesha siku kucha, angekubali maneno ya Yesu. Amen. Lakini Biblia inasema alipokubali akatupa nyavu yake, samaki wakapatikana wengi. Haleluya. Leo sitaki kujua umeombewa mara ngapi, umeenda kwa manabii wa aina gani, umeenda wapi. Sitaki hiyo experience. Nataka uamini leo. Haleluya. Ati mimi nina experience ya kuombewa kuwekelea mkono na anguka. Mimi nina experience ya kupakwa mafuta chumvi. No, ondoa hiyo. Leo amini Yesu yuko hai.
Amen.
Ondoa hiyo experience uko nayo ya wachungaji vile wako.
Amen.
Kuna watu wakina experience. Wewe wachungaji wamekuwa, wachungaji wanakaga, ondoa experience hiyo.
Amen.
Wacha leo Yesu atende kazi yake. Maana ako hai.
Amen.
Amen. Hata Petro angelisema kuna watu wengi walikuwa wanamwambia rudisha, hata ikawa saa hii utapata kakitu. Lakini hakukubali hao. Lakini alipoambiwa na Yesu, regesha, weka nyavu yako. Nami nakwambia leo, kubali neno la Bwana ya kwamba leo amini ya kwamba mahali palikufa, magonjwa ulionayo ya kuwekwa ama ya kujituma, kuanzia leo itaondoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maana Yesu yuko hai leo. Haleluya. Tunamtangaza aliye hai. Hatutangasi aliyekufa, tunatangaza aliye hai. Na hivyo inaleta watu wengi wakose mwelekeo, kwa maana wanaenda kutafuta Yesu kwa waliokufa. Wengi wamekufa ni tamaa. Unaenda kwa kuambia nataka Yesu, wanakuambia leta 500 tuombe deliverance, kwa maana wamekufa na tamaa.
Amina.
Leo hapana kubaliana nao.
Yes.
Haleluya. Leo hapana kubaliana nao. Kubali Yesu yu hai. Kubali Yesu yu hai. Na amefufuka kwa ajili yako. Amefufuka kwa ajili ya kila mmoja, sio kwa ajili ya mchungaji peke yake. Amefufuka kwa kila yeyote atakayemwamini leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Haijalishi ni miaka ngapi umeishi matesoni, haijalishi ni miaka ngapi umeishi katika magonjwa, inategemea leo imani yako utakavyoamini. Petro alikuwa maisha ya shida ya kulalaga baharini akipigwa na baridi, lakini Yesu alipokuja maisha ikabadilika. Haleluya. Akaregeshewa maisha mema, maisha ya kulala. Wengine wakilala si walalage ati kwamba kwa baridi. Na wewe siku ya leo maisha itaregeshwa. Maisha utaregeshewa. Kama ni maisha ya kutosikia, utaregeshewa maisha ya kusikia. Kama ni maisha ya kutoona, utaregeshewa maisha ya kuona. Kama ni maisha ya kutotembea, utaregeshewa maisha ya kutembea. Kwa maana Yesu yu hai. Atafanya miguu yako kuwa hai, atakuwa hai, atafanya masikio yako kuwa hai, atafanya nyama za mwili wako wote kuwa hai katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nataka niombe nawe siku ya leo na uamini mbele za Bwana ya kwamba tunapoenda kuomba na wewe hakuna lolote lile litakalobakia ndani ya maisha yako. Amini Yesu yu hai. Amini Yesu anatenda mema. Na kama utaamini siku ya leo utaona yale Bwana atakavyotenda katika jina la Yesu. Mahali wanasikiliza, maybe utaona kwa hiyo dini video yako utaiona, lakini kuambia ya kwamba inategemea kuamini kwako. Inategemea vile utakavyoamini Yesu yu hai. Hapo ndio kufunguliwa kwako kutatokana. Na ndiposa Yesu alipofika kwa Bartimayo alimuuliza, nataka nikufanyie nini? Maana inategemea imani yako vile inasema. Haleluya. Yesu akwambia Bartimayo, utaona, utabarikiwa.
Na utaenda utapasuru maisha yote. Alimwambia unataka kuona, ona. Kwa maana hayo ndio imani yake ilikuwa. Na wewe kama imani yako iko leo kupona, utapona. Kama imani yako iko leo kuprosper, utaprosper. Kama imani yako iko namna gani, itatenda kazi. Ubaya tu usiaminie mwenzako makosa. Ibaya tu isiyo na ombi la mtu makosa. Amen. Haleluya. Uwasamehe wenzako. Hata kama unajua nani alikuroga, umsamehe. Ili naye Mungu akutende mema. Haleluya. Usimuone, ona Yesu amefufuka. Akufufue leo. Naomba kwa jina la Yesu, andaa moyo wako ninapoenda kuomba na wewe katika jina la Yesu. Najua utapata shuhuda moja hapo ili uweze kuwa na nguvu kwamba tunapoomba lile tunaomba litatendeka kwako. Na kupa muda ukijiandaa usikize ushuhuda moja hapo na Mungu atakubariki.
Asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Ni asubuhi njema, nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenitenda mambo makubwa na ya ajabu. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninasoma kitabu ijapokuwa nimesahau ni kitabu gani, na ile kitabu ikawa ikiniambia wagonjwa 10 wakamwendea Yesu. Na walipomwendea Yesu akawaambia wakapata kuponywa. Bwana asifiwe. Na walipoponywa wale 9 walienda, lakini yule mmoja alikuja kumwambia Yesu ni asante. Bwana asifiwe. Nikakaa nikajiuliza, ni mara ngapi Mungu ananitendea mema? Ni mara ngapi ananiponya? Je, huwa ninarudi kumwambia ni asante? Nikawa nikitafakari nikakumbuka kuna wakati nilikuwa na kansa na ilinilemelea kabisa na ilikuwa na uchungu sana, lakini kweli Mungu aliniponya. Maana siku ya leo kansa ni kama ukoma. Bwana asifiwe. Unaokuja ukimaliza watu wengi, lakini mimi Mungu ameniponya. Nikasikia kweli Mungu kuna mengi umenitendea, anisaidie kuwaga wa kurudi na kusema ni asante kwa yale umenitendea. Mbarikiwe na Bwana.
God bless you. Amen. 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 Wale tuko hapa najua ya kwamba neno la Bwana uko nalo. Naomba ninaponenda kuomba usimame juu, wengine wakisikiliza ushuhuda, nasi tujiandae ili kwamba tuweze kuomba. Amen. Amen. Mungu wa amani awabariki, awatende mambo mema. Sijui kama uko hapa umeamini kwamba Yesu yu hai. Sikuhubiria wewe kwanza ndio nilikuwa nataka usikie Yesu yu hai. Umesikia hivyo? Wangapi wamekubali kwamba maisha yao itafufuka? Thank you, may God bless you. Let us pray. Wacheni tuombe. Baba, mfalme wa mbingu na nchi, kwa jina kuu la Yesu, nakushukuru kwa jinsi ulivyosifia dhambi zetu. Asante kwa sababu ya msikilizaji ambaye amepokea neno hili. Baba, kwa jina la Yesu, alikuwa amekufa viungo vya mwili, alikuwa haoni, alikuwa hasikii, alikuwa hatembei. Bwana wa mbingu alikuwa ameparalyze upande mmoja au upande mwingine. Siku ya leo, kama vile uko hai, na achilia roho ya uhai na uzima ndani ya maisha yake. Mahali uko sasa hivi, roho ya uzima ikaingia ndani yake, roho ya kufufuka ingia ndani yake. Maana Yesu umefufuka, hauko kwa wafu tena. Wacha watu wako Jehova, mambo yao yote, miradi yao yote ikapate kufufuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maroho za kuwatesa, maroho za uchawi na ushirikina zikaangamie kwa jina la Yesu. Natakasa nguvu za Bwana zikashuke juu ya nafsi ya kila mmoja ambaye ananisikiliza, ambaye ananiona. Pokea miujiza yako, pokea nguvu zako, pokea baraka zako, pokea uhuru wako katika jina la Yesu. Nakushukuru Baba, nasema ni asante kwa jinsi umetenda miujiza ya ajabu, kwa jinsi umemwamsha ambaye hakukuwa anaamka, kwa jinsi amesikia hakukuwa anasikia, ameongea hakukuwa anaongea.
Pokea sifa na shukrani zote kwa ishara na miujiza ya ajabu umetenda katika jina la Yesu. Asante Bwana, pokea sifa na shukrani zote kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen. Amen. Nataka useme hivi. Tumesema Petro akajua ni dhambi ilikuwa ndani yake, hakujidai ana haki, alisema ni dhambi. Nami naomba mahali uko na unanisikiliza, sema hivi nyuma yangu, ili dhambi iondoke kwako, Yesu awe hai ndani ya maisha yako. Ikiwa una hamu na hayo, sema Bwana Yesu, nihurumie. Nilikuwa mfu kwa sababu ya dhambi, nilitenda kinyume na mapenzi yako, nilifanya mambo chukisho mbele zako. Leo naungama na kukiri mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe Bwana, nitakaze, nifanye niwe kiumbe kipya. Kuanzia leo Yesu, mimi ni wako. Nafungua mlango wa roho yangu, uingie ndani yangu, unifanye jinsi hiyo nataka niwe. Asante Bwana, nivalishe vazi la bibi harusi, utakapofunuliwa nifanane na wewe. Asante kwa kuniokoa, asante na kunisamehe, maana tangu leo umebadilisha maisha yangu kama ulivyobadilisha maisha ya Petro. Asante, pokea sifa na shukurani kwa jina la Yesu. Nimeponywa, nimefunguliwa na nimeamini. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki, akutende mema. Mahali uko, shukuru Bwana. Kaa chini, shukuru Bwana. Kama ulikuwa umesimama kwa nyumba, mahali popote uko, shukuru Bwana, ushapona. Na kama uendeki kanisa, enda kanisa. Roho wa Bwana anayetumika na utasaidika maishani mwako. May God bless you. Bye bye, bye bye, bye bye.